Tunashukuru sana kwaya kwa nyimbo nzuri kabisa. Wakati huu basi nikaribishe kwaya ya kanisa la jirani la PCT Upendo Bendi, karibuni.
Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni njaa? Je, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wake Mungu Baba wa mbinguni? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni njaa? Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate. Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate. Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate uzima. Sasa ndugu yangu, umkiri Yesu na kumwamini moyoni kwamba yeye ndiye Bwana. Jina la Bwana sema kwa sauti, muite kwa upendo naye atakuokoa. Jina la Bwana sema kwa sauti, muite kwa upendo naye atakuokoa. Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate. Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate. Mungu kwa upendo wake kamtuma mwana atuokoe dhambini ili tupate uzima.
Wapigie makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Piga, piga, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Wakati huu basi niwakaribishe ndugu yangu wa sifa, watupe sifa moja nzuri, nyimbo ya kusifu ya kuchangamka. Popote ulipo, simama juu kwa miguu yako, simama kwa ajili ya kusifu. Ruksa kucheza.
Njoo huku nampigia Bwana Yesu makofi namna hii. Njoo na makofi na kigelegele. Msifu Bwana, msifu Bwana daima. Moyo wangu msifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima.
Moyo wangu, oh, msifu Bwana, msifu Bwana daima. Moyo wangu msifu Bwana daima.
Makofi ya juu namna hii. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Twende. Hallelujah.
Amen.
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 Oh, kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Kama mpenda Yesu sema hallelujah.
Hallelujah.
Kama mpenda Yesu sema ni Bwana.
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 Yesu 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 ni Bwana.
Ni Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Yeah.
Hebu twende namna hii kwa Yesu, namna hii, twende kwa Yesu namna hii. Twende kwa Yesu namna hii, twende, twende.
Wewe.
Hallelujah. Changamka ndani ya Yesu, changamka ndani ya Yesu.
Wewe.
Ndio nimeona kwa wenyeji wakifanya vizuri sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Twende pamoja step hiyo. Hallelujah.
Wewe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hebu twende pamoja kupeperusha bendera namna hii.
Amen.
Peperusha bendera juu ya Yesu namna hii.
Pepea.
Peperusha bendera ya Yesu. Peperusha bendera ya Yesu. Peperusha bendera. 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 Bendera.
Bendera.
Bendera.
Bendera.
Bendera.
Bendera.
Hallelujah.
Bendera. Ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa, kichwa.
Mali ya Bwana.
Kichwa.
Mali ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hebu shika mabega namna hii. Shika mabega.
Tunaenda kushika mabega sasa.
Shika mabega sasa.
Shika mabega.
Mabega ni ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega, mabega.
Mali ya Bwana.
Mabega.
Mali ya Bwana.
Wangapi wana viuno? Shika kiuno namna hii.
Amen.
Wewe. Shika kiuno namna hii.
Twende shika kiuno.
Shika kiuno, linga.
Twende hapo.
Haleluya.
Amen.
Kiuno, kiuno. Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Haleluya. Shika magoti namna hii.
Amen.
Shika magoti.
Shika magoti.
Twende tushike magoti.
Ehe. Shika magoti.
Shika magoti.
Ehe.
Sasa je?
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti, magoti.
Mali ya Bwana.
Magoti.
Mali ya Bwana.
Sasa shika kiuno tena.
Amen.
Ehe. Shika kiuno. Tunashuka taratibu chini. Aha.
Twende kidogo hapo.
Taratibu.
Cheza.
Taratibu. Shuka. Hey, shuka. Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno, kiuno.
Mali ya Bwana.
Kiuno.
Mali ya
Chukua nafasi yako ya kuketi. Wakati huu nimkaribishe mwinjilisti kiongozi, yeye atamkaribisha baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumkaribisha mchungaji, baba mchungaji, ili aweze kutusalimia, pia aweze kutuletea mahubiri wetu jioni ya leo. Karibu baba mchungaji.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya leo tena, ikiwa ni siku yetu ya tatu, siku ya mkutano mkubwa kabisa. Namshukuru Mungu kwa rehema zake kwamba ametukirimia, ametupa nafasi ya kukutana tena, kusikia neno lake, lakini kukabidhi haja za mioyo yetu. Nimshukuru kila mmoja ambaye amefika, washukuru watoto, wa baba, wa mama, vijana, washukuru waimbaji kwa neema ambayo Mungu ameendelea kuwakirimia. Nimshukuru kila mmoja kwa nafasi yake, ninyi ambao Mungu amewapa nafasi kufika mahali hapa. Neno langu ni moja tu, amini ya kwamba mbele za Mungu aliye hai iko haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Mungu kuna majibu ya maswali ambayo yamekuwa magumu kwa muda mwingi, lakini kwenye mkutano huu Yesu atakwenda kujibu maswali yako. Kwa hiyo nitumie nafasi kuendelea kuwakaribisha, endelea kuona fahari kuwa hapa, lakini wakaribisha hata wale ambao bado wako mbali, wanatafakari habari ya kuja. Mungu aendelee kuwafanyia wepesi, tukutane kwa ajili ya mkutano. Nirudie tena kumshukuru Mungu na kuwakaribisha ninyi nyote. Mungu aendelee kukutana na haja zetu sote. Niombe mahali ulipo usimame ili niweze kuomba. Mungu mtakatifu, Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, litukuzwe na lihimidiwe jina lako kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Mungu umetukirimia. Tangu tulipoanza mkutano mahali hapa umekuwa pamoja nasi. Natazama hata sasa, asante maana umewasikizisha wengi neno lako la uzima. Umewafungua wengi waliokuwa hawawezi. Nasi Baba tualika mamlaka yako sasa. Tunapokwenda kusikia ujumbe wa neno lako, tunaweka mahali hapa katika utiishi wa nguvu ya damu yako ya rehema. Tunasimamisha malaika zako walio na silaha za moto, malaika zako waliosimama na silaha ya damu ya Yesu, malaika zako na silaha za mbingu wakatamalaki katika anga hili, wakalinde ardhi yote. Tunasimamisha katika mipaka yake yote, kwenye eneo lote la Nyamwage tunaachilia malaika zako na wakatamalaki kwenye eneo hili. Tunasimama kinyume na kila mamlaka za adui, vikosi vya wachawi, vikosi vya waganga, vikosi vya mizimu. Tunakataa kila manyuizo ya adui na kila mipango ya shetani katikati ya mahali hapa kwenye mkutano. Tunakataa kila roho ya adui yenye kukataa nafsi za watu wasipate kuusikia mkutano. Tunavuruga na kazi zao, tunavunja na mamlaka zao. Ndio wachawi wakuu wa anga, wakuu wa giza katika mahali hapa, tunaziharibu na kuvuruga silaha zenu zote, sawa na Isaya 54 na mstari ule wa 17. Kila silaha zilizotumwa zitafanikiwa. Nami Baba nageuza kila silaha za wachawi, nageuza kila silaha za waganga, ninaharibu kila mamlaka za kuzimu, ninazing'oa na kuharibu na kuvuruga mtandao wote. Uwe nasi sasa uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano tuseme amen. Amen. Pigie Mungu makofi ya shangwe. Pigie Mungu makofi ya shangwe tena. Piga hayo makofi mbele za Mungu aliye hai. Wakaribishe waimbaji, ni ukaribishe mkutano kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana wewe, unastahili Bwana, ewe Yesu, unastahili.
Pigie Mungu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kabla sijakaribisha mhubiri, niseme tu machache. Tunategemea kwenye kituo hiki kesho tutamaliza hapa na tutahamia Nyakipande. Kesho mkutano tutauhamishia kituo cha Nyakipande Sole kesho kutwa. Kesho ndio itakuwa mwisho hapa, na Alhamis ndio tutahamia Nyakipande. Na Waswahili wanasema tonge la mwisho ndio walinafanya nini? Hebu zungumza kwa nguvu basi. Tonge la mwisho ndio walinafanya nini? Kwa hiyo kesho ndio tonge la mwisho kwa hapa. Na nikukaribishe. Naamini kwa zawadi ambazo tumekuja nazo tutazipa nafasi kesho, lakini baada ya mkutano tutakuwa na picha kesho. Baada ya mkutano tutakuwa na onyesho la picha pia jioni. Ilikuwa tuanze leo, kuna kitu kidogo kimepungua, lakini kesho tutakuwa na ratiba hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na mkutano, lakini yale tuliyokuja nayo tutaiachilia kesho, lakini tutakuwa pia na onyesho la picha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibuni, lakini usiache kumualika na mwingine. Kwa hiyo kwa nafasi napomkaribisha mhubiri, niwakaribishe waimbaji kwa ajili ya wimbo ule ambao utamleta mhubiri hapa. Karibuni waimbaji wakati mhubiri akija.
Liko lango,
Liko lango moja wazi,
ni lango
la mbinguni,
na wote
na wote
ingia
waingiao watapata nafasi.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote
wote waje kwake, waingie kwake. Lango, lango,
lango, lango, lango,
la mbinguni,
la mbinguni li wazi.
Lango ndiye
Ndiye Yesu Bwana,
wote waje kwake, waingie kwake.
wote
Lango, lango,
lango, lango, lango,
lango, la mbinguni li wazi, li wazi.
Baba mwema, Baba mwaminifu, Baba mfalme wa wafalme, uhimidiwe Imanueli, Mungu pamoja nasi, uliyeruhusu siku hizi tuweko mahali hapa ili kuweza kuufunua ufalme wako, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Ni wakati wako e Bwana wa kuivuta Nyamwage kuja kwako. Ni wakati wako e Bwana kuyavuta makabila ya Nyamwage kuja kwako. Ni wakati wako e Bwana kuiambia mbingu na ardhi ya Nyamwage kuja kwako, kwa kuwa wewe ni Mungu unayesema wote wanaokuja kwako hakuna anayeweza kukupokonya. Nasi tunakubariki kwa ajili ya mavuno mengi ambayo umeyavuna kwenye ardhi hii na kwenye hii madhabahu. Ni siku ya Nyamwage kufunuliwa na wewe, ni siku ya Nyamwage kuja kwako. Malango ya Nyamwage lisikie neno la Bwana, mbingu za Nyamwage lisikie neno la Bwana, wakuu wa Nyamwage mlisikie neno la Bwana, mizimu ya Nyamwage mlisikie neno la Bwana, Wazee wa Nyamwage mlisikie neno la Bwana. Machifu wa Nyamwage mlisikie neno la Bwana ya kwamba wakati wenu wa kutawala umekoma na mbingu zenu kutawala zimekoma. Sasa ni wakati wa Bwana kutawala. Nimeomba hivi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na shujaa mmoja wa imani aseme amen. Watu wa Nyamwage, Bwana asifiwe. Ninaomba niseme neno la Bwana kutoka kitabu kile cha Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Kitabu cha Marko sura ile ya kwanza, kitabu cha Marko sura ile ya kwanza mstari ule wa 15. Biblia inasomeka hivi, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naomba uniruhusu tena nisome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Luka sura ile ya 5. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 mistari ile 7 ya kwanza. Kitabu cha Luka mlango ule wa 5 aya ile ya kwanza hata ile ya 7. Neno la Bwana linasema, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje wawasaidie. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ninayo habari njema tena ya pili. Leo ikiwa ni siku ya tatu ya mkutano, ninatamani niseme na wewe ujumbe huu. Ninatamani niseme na wewe ujumbe huu unaosema shusha nyavu. Mwambie jirani yako shusha nyavu. Mwambie tena shusha nyavu. Mwambie tena jirani yako shusha nyavu. Ninajua nikizungumza kwa lugha hii ya shusha nyavu kwa watu wa Nyamwage, ninaamini kabisa kwamba hautakuwa msamiati mgeni. Ninaamini nikisema nyavu kila mmoja anaelewa, si ndio eh? Nyavu ni zile za kuvulia samaki. Amina. Ndizo ambazo jioni leo natamani nikwambie ya kwamba shusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa nisome hii habari nilipokuwa nikitafakari namna ambavyo habari hii Iliyoandikwa na mtumishi wa Mungu Luka. Ameamua kuiandika hii habari kuonyesha majira ya watu kwamba kuna wakati mtu anaweza akafanya kazi kwa kiwango cha kuchoka, lakini si tu kuchoka, kiwango cha kukata tamaa. Ndizo habari ambazo Luka ametamani kutuandikia, ya kwamba unapofikiri kiwango cha kukata tamaa, usione kwamba wewe ni wa kwanza. Wapo na wengine ambao walikwisha kufanya kazi wakachoka na wakakata tamaa. Inawezekana na wewe ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye mkutano huu lakini umekata tamaa. Hauoni sababu tena ya kuishi. Unatamani kwamba laiti ingekuwa ni rahisi ungeweza kufa, kwa sababu hauoni maana ya kuishi. Umefika mahali umekata tamaa. Umesongwa na mambo mengi, umefika mahali umekata tamaa. Ndoa yako imekuwa mwiba kwa kiwango cha kukatisha tamaa. Familia yako imefika mahali imekuwa mwiba kwa kiwango cha kukatisha tamaa. Umefika mahali umekuwa na maswali mengi, maswali yote yamekosa majibu. Umejaribu kufanya biashara, kila biashara ambayo umekuwa ukianzisha hauoni ikifika mwisho. Umeamua kuanzisha biashara, biashara imekufa. Mwisho wa siku umeamua kukaa nyumbani, umesema mimi ni mtu wa kufa, na ukajipa jina ambalo wazazi hawakukupa. Umeamua kujipa jina ambalo ndugu zako hawajakupa. Hata leo unafika mahali unajipa jina kwamba mimi ni masikini. Acha nikwambie, hilo jina hujapewa na mtu awaye yote. Hilo jina umejipa mwenyewe. Jioni ya leo natamani ubadilishe hilo jina ya kwamba wewe sio masikini, bali wewe ni miongoni mwa watu wenye maana katika dunia hii. Kama unaamini hivyo sema amena. Umefika mahali umekata tamaa kwa mambo mengi. Kila mchumba uliyempata amefika mahali amekuacha njia panda. Umezalishwa na wanaume zaidi ya mmoja. Umefika mahali umesema kuolewa hakuna maana tena. Umefika mahali umesema kuoa hakuna maana tena. Umeenda kwa ndugu zako amekwambia wewe una mikosi. Umeogeshwa maji ya kila namna. Umeogeshwa maji ya baharini. Umeogeshwa maji kwenye njia panda. Umepasuliwa nazi za kila aina, lakini bado haujaona matokeo. Umefika mahali umekata tamaa. Umechanjwa chale na waganga wa kila aina. Kila aina mganga uliyemsikia umempelekea mwili wako. Waganga wamekula mbuzi zako zote. Waganga wamekula kuku zako zote. Waganga wamemaliza pesa zako zote. Umefika mahali umekata tamaa. Hata leo upo hapa, lakini hauna matumaini tena ya kuishi. Hauna ramani ya kwamba kesho yako itakuwaje. Jioni ya leo ninataka nikwambie, shusha nyavu tena. Siku moja nilikutana na ndugu moja alikuja ofisini, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ni mzee. Alikuwa na miaka isiyopungua karibia 50 na kitu hivi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ni mzee. Hapa nilipo nina chale mwili mzima. Tatizo langu zamani nilikuwa nafanya biashara sana, lakini nashangaa tu ghafla biashara yangu zimekufa zote. Nimejaribu kwenda kwa kila aina mganga, wameniambia kwamba nyota yangu imeibiwa. Nimesafishwa nyota yangu kwa gharama zote, lakini kadiri ambavyo amekuwa akinisafisha ndio biashara zangu zinazidi kufa. Na mpaka leo ninapokuambia mtumishi, sina hata mtaji na wala hata sielewi nitakuwaje.
Lakini mbaya zaidi, nina mtoto wangu binti ambaye yeye nilikuwa namtegemea sana katika mambo mengi, lakini kwa bahati mbaya na yeye amezalishwa hivi saizi na mjukuu huyu ni naye. Kwa bahati mbaya huyu mjukuu naye anaanguka kifafa. Nimejitahidi kugharamia gharama nyingi, lakini sijaona nikifanikiwa. Sasa nimesikia wewe unaombea, nimekuja nijaribu. Sema amekuja kujaribu. Akaniambia nimekuja kujaribu ili nione kama na maombi nayo yatanisaidia. Kwa hilo ndio lilikuwa hitaji lake la mwisho, na ndio ilikuwa njia yake ya mwisho, kwamba baada ya hapo ni moja tu, ni kufa. Nikamwambia bibi, sikiliza nikwambie, hapa hujaja kujaribu wala hujaja kwa bahati mbaya. Mungu ameona msiba wako na ndio maana ameamua kukuleta hapa. Na mimi nakuhakikishia kwa neno la Bwana ya kwamba kama ulivyokuja kwa bodaboda huwezi kutembea, utarudi kwa miguu yako mwenyewe ukiwa unatembea. Yule bibi akaniambia, sijui we mtumishi hujui tu. Yaani we ananiita mchungaji. Sasa mchungaji Kiproza utanisamehe tu. Huku kwetu tunaitwa sana wachungaji. Kwa hiyo ukisikia tunaitwa wachungaji wala lisikupe shida sana. Ndivyo majina yetu tunayoitwa huku. Akaniambia mchungaji wewe hujui tu. Yaani wewe hujui tu. Laiti ungejua nilivyohangaika. Naambia najua ya kwamba umehangaika sana. Kwa hiyo na mimi nakwambia hivi, hujaja kwa bahati mbaya. Narudia tena, kama umekuja kwa bodaboda huwezi kutembea, nataka nikuhakikishie kwamba utatembea kwa miguu yako mwenyewe. Akaniambia mimi sawa ninatembea, mjukuu naye je? Nikamwambia wewe pamoja na mjukuu wako wote mtatembea. Tulikuwa na semina, nikamwambia sasa wewe ingia tu kwenye semina, alafu saa nitakapokuwa naombea watu na wewe nitakuombea. Sasa mtumishi nijua, nikamwambia wewe hamna shida, nimeshakwambia hilo limeisha, wewe nenda kwenye semina. Haya sawa, lakini mtumishi wewe hujui tu. Nikamwambia najua. Nilipomuombea saa ya semina, wakati nafanya maombi, yule bibi akaanguka. Akiwa ameanguka, wahudumu akamchukua na yule mjukuu wakaniletea, tukaweka mikono juu yake. Yule mjukuu tangu siku ile hajawahi kuanguka tena, wala yule bibi ile miguu hajawahi kuisikia tena, ni mzima mpaka leo. Kesho yake anakuja ofisini, amebeba mjukuu wake, anatembea kwa miguu. Anaambia, yani mchungaji, sijui hata nikupe nini. Kwa kweli leo usingizi niliolala sijawahi kulala kuliko miaka yote ambayo nimewahi kuzaliwa duniani. Nikamwambia huyo ndiye Mungu ambaye ninahubiri habari zake na ninazungumza habari zake. Leo ni mzima. Na juzi kana ananiambia, kwa kweli namshukuru Mungu nimeanza kufanya biashara, ninatembea. Kuna mtu amekuja kwenye mkutano na tatizo la miguu. Kama na matatizo la miguu nyosha mkono. Njoo hapa. Wewe kama na tatizo la miguu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Wale wote wenye matatizo ya miguu naomba usogee tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele wenye matatizo ya miguu. Ili tusiwe na shuhuda za mbali sana. Tuwe na shuhuda za karibu kabisa. Habari niliyo nayo leo ni kwamba shusha nyavu tena. Amen. Simama hapo. Simama tu hapo, simama tu hapo, simama tu hapo. Ehe. Mhudumu sogea hapa. Wewe si ndo mhudumu? Mama, miguu inakusumbua wapi? Inauma. Na sasa hivi inauma. Unasikia maumivu sasa hivi? Kweli kabisa. Yaani maumivu makali ambayo sio ya kusimulia. Pole. Hilo tatizo umekuwa nalo kwa muda gani?
Una miaka 20. Una tatizo la miguu. Unaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukuponya kabisa? Asante. Inauma kuanzia wapi? Yanauma yote mpaka umsawa. Aya, basi naomba ufunike macho tuombe. Mama yangu, na utakasa mkono kwa jina lako, weka hapa kwenye magoti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hayo maumivu anayosikia huyo bibi saa hii na kuamuru toka na umwachie. Mkono wa adui, achia hiyo miguu yake sasa, achia hiyo miguu yake sasa, achia miguu yake sasa. Maumivu yote unasikia sasa, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea afya njema. Amen. Fanya hivi. Unasikia maumivu kwa sana. Bwana Yesu amesema utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza toka, achia, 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 uwe mzima sasa na usiwe na msiba huu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu amekuponya tangu sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo maumivu ya miguu tangu sasa uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi, wamekwisha kupona hao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwa nini nimekuambia shusha nyavu tena. Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, umekuwa ukihangaika, umefika mahali umekatia tamaa mambo yako, hutamani tena kuishi. Jioni ya leo Petro akamwambia, Biblia inasema Yesu alipofika kwenye mji wa Genesareti, kwenye lile ziwa la Genesareti, Biblia inasema alipokuwa kwenye ule mji, makutano mengi walikuwa wakimsonga songa wakisikiliza neno la Bwana. Biblia inasema akakiona chombo chake Simoni, akasema, Simoni, sogeza chombo chako mpaka pwani. Akasogeza kile chombo cha Simoni mpaka pale pwani. Alafu Biblia inasema Yesu akaketi kwenye kile chombo, akaanza kunena habari za Mwenyezi Mungu aliye hai, akaanza kuzungumza habari za Mungu, akaanza kuzungumza habari za Mungu. Na mwisho wa siku akamwambia Petro, akamwambia niko hapa. Akamwambia Petro, kwa kuwa umekubali nikitumia chombo chako, sasa ninakwambia Petro, nenda mpaka kilindini, kashushe nyavu ukavue samaki. Tatizo, Bwana mkubwa, tumefanya kazi hii ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Hili ni tatizo la watu wengi. Unapomwambia kwa habari ya uzima, unapomwambia kwa habari ya kushusha nyavu, unapomwambia kwa habari ya uwezo wa Mungu, anaanza kusimulia matatizo yake. Unapomwambia Yesu ile tatizo ameliondoa, karudie tena kufanya kile ambacho huwezi, anakwambia wewe hujui tu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, maadamu hili ni neno la Mungu na unamwamini Mungu ya kwamba anaweza kufanya, jioni ya leo nataka nikwambie neno lako libaki kuwa moja tu, ya kwamba nitashusha nyavu tena kwa jina la Yesu. Mtu mmoja shujaa wa imani aseme amen. Alafu mtikise jirani yako mwambie leo ni zamu yangu ya kushusha nyavu. Mwambie leo nitashusha nyavu. Mwambie leo nitashuka mpaka kwenye kilindi changu, ninakwenda kushusha nyavu. Biblia inasema Yesu akamwambia Simoni Petro, nenda mpaka kilindini kashushe nyavu ukavue samaki. Akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha tusipate kitu. Ni kweli umefanya kazi usiku kucha hujapata kitu. Ni kweli umefanya biashara Muda mrefu hujapata kitu, hujaona mafanikio, chuma ulete umekuwa kikutesa, umekuwa kila unachokipata umekuwa kiambulia kupeleka kwenye madeni. Una madeni yamekuzunguka kila mahali. Sasa hivi umebadilisha njia kwa sababu ya madeni, umeamua kukaa nyumbani kwa sababu ya madeni, umeamua kuwasingizia mpaka watoto ya kwamba mgeni akija mwambie ninaumwa kwa sababu ya madeni. Unaambia fulani akija mwambie sipo kwa sababu ya madeni. Madeni yamekufanya umekuwa kama mtoro kwenye nyumba yako kwa sababu ya kufanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Petro akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Biblia inasema Petro akachukua mtumbwi akaenda mpaka pale penye chanzo cha maji, pale kwenye kilindi, na sio ulikuwa usiku, ulikuwa ni mchana, wakati wa jua kupunga, wakati wa jua linawaka, mambo ambayo hata leo nikiwauliza wavuvi wengi kwamba samaki mchana huwa anawezekana, atakwambia haiwezekani, lakini kwa Yesu inawezekana. Petro akaenda mpaka kwenye kilindi cha samaki. Alipofika pale kilindini, Biblia inasema akashusha nyavu kwenye kile kile kilindi ambacho usiku kucha alikesha hakupata kitu. Kwenye kile kile kilindi cha samaki, Biblia inasema alipata samaki wengi kiwango ambacho alishindwa kubeba. Akawaita na wengine waje wamsaidie, ya kwamba jamani, njooni mnisaidie, maana samaki nimepata wengi kuliko ilivyokuwa awali. Kwenye kile kile kilindi ambacho usiku kucha hakupata samaki, wakati huu kwa neno la Bwana Petro anaenda anapata samaki kuliko ambavyo amewahi kupata. Acha nitangaze jioni ya leo ya kwamba kile kile kilindi ambacho kwenye ile ile duka ambalo umefika mahali umefunga kwa sababu ya madeni, umefika mahali umefunga kwa sababu hakuna wateja, jioni ya leo kwa upako wa neno la Bwana nasema nenda kafungue hiyo hiyo flame tena kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana umesoma umefika mahali umefeli, niko hapa kukuambia karisiti tena kwa jina la Yesu aliye hai. Pale mahali ambako umefika mahali umekata tamaa, niko hapa kukuambia karudie tena, kashushe nyavu pale pale kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wapi mashujaa wa imani kwenye mkutano jioni ya leo wanaosema na kwenda kushusha nyavu tena kwa jina la Yesu aliye hai? Wengine wakikwambia mbona umechanganyikiwa, waambie sijachanganyikiwa, ninarudia tena kushusha nyavu. Wako wapi mashujaa wa imani jioni ya leo wanaosema na kwenda kurudia kwa jina la Yesu? Acha niseme ya kwamba inawezekana wewe ni mwimbaji, umeimba CD ya kwanza, hata jina halijapatikana, hata jina halijasikika. Leo nakwambia karudie tena kuimba kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana umefanya biashara, umefirisika, nipo hapa kukwambia karudie tena kufanya biashara kwa jina la Yesu. Umefika mahali umeahirisha ya kwamba mimi sitakaa niolewe, niko hapa kukwambia hiyo agenda kuolewa irudie tena kwa jina la Yesu aliye hai. Haya ni majira mengine. Biblia inasema wakati ulipofika Bwana akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jioni ya leo nasema huu ni wakati wako Nyamwage wa kufanya ambayo yamekuwa hayawezekani kwa muda mrefu, kafanye. Haleluya! Niko kukwambia karudie tena kufanya kile ambacho hujawahi kufanya, vile ambavyo alikuwa amefanya vikafa. Niko kukwambia karudie tena kwa jina la Yesu. Inawezekana unaogopa madeni, nataka nikwambie usiogope madeni. Kama ni sako nenda kakope tena, kaanzishe biashara ile ile ambayo ulikuwa umeikatia tamaa, kwa kuwa sasa Hautaenda kwa nguvu zako, bali unaenda kwa nguvu za Jehova aliye hai. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi ndiye unayekwenda kwa nguvu zake. Wakikuuliza vipi, unasema no. Mara ya kwanza nilikuja kwa akili zangu, nilikuja kwa nguvu za waganga, nilikuja kwa nguvu za wachawi. Leo ninakuja kwa neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Wakiuliza vipi, unaambia no, huu ni wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro alipata samaki wengi, akafika mahali akashindwa hata kubeba, akawaita na watu wengine. Acha nikwambie, nikutangazie jioni ya leo kwenye mkutano huu, mada umekubali kuketi kwenye hiki kiti, nataka nikwambie utafanya biashara zaidi ya moja kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni makampuni utaongeza mengine. Ulikuwa hauna jina, tangu leo jina lako litakwenda kuwa maarufu kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wapi mashujaa wa imani wanaosema nakwenda kuwa maarufu kwa jina la Yesu? Ningesikia makofi na vigelegele kwa Jehova. Wako wapi wanaosema tangu leo nakwenda kuwa maarufu kwa jina la Yesu? Mwambie nakwenda kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Mwambie tangu sasa ruti zangu hazitakuwa za kawaida. Mtazame jirani yako usoni, mtazame jirani yako usoni, mwambie tangu leo niangalie vizuri, kwa kuwa kuna wakati hautanipata kirahisi. Mwambie tangu leo ninapanda bei kwa jina la Yesu aliye hai. Niko kuwatangazia waimbaji ya kwamba ni wakati wako wa kupanda bei kwa jina la Yesu aliye hai. Niko kuwatangazia wahubiri ya kwamba ni wakati wenu wa kupanda bei kwa jina la Yesu aliye hai. Niko kukutangazia baba mchungaji ya kwamba ni wakati wako wa kuongezewa thamani kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana mipaka yako ilikuwa ni kwa kiwango cha kuchoka, lakini jioni ya leo nasema hautafanya kazi ya kuchosha tena, hautafanya biashara kuchoka tena, hautafanya biashara kwa kuchoka tena, hautaimba kwa kuchoka tena, hautapiga vyombo kwa kuchoka tena, hamtafanya viwango vya shilingi vya zamani. Sasa tutafanya viwango vya kimataifa kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wapi watu wa kiwango cha kimataifa hapa? Wako wapi wafanya biashara wa kimataifa hapa? Wako wapi waimbaji wa kimataifa hapa? Wako wapi wahubiri wa kimataifa hapa? Wako wapi waombaji wa kimataifa hapa? Wako wapi wakina mama kwenye hii ibada jioni ya leo wanaosema sitakuwa wa kawaida, wanaosema ninapanda bei kwa jina la Yesu aliye hai? Tekesa watu wawili, watatu, wanne, watano, mwambie ni wakati wangu wa kupanda bei. Mwambie nimepanda bei. Mwambie ulivyoniona jana hautaniona leo. Mwambie ulivyoniona jana hautaniona leo. Mwambie ni kweli jana niliitwa nimefuria, ni kweli jana niliitwa masekeni, ni kweli jana niliitwa madeni, leo mimi ni tajiri wa kimataifa. Woo! Haleluya! Sikiliza, ukisikia mtu akwambia we mama madeni, mwambie we jana sio leo. Ukisikia we mama fulani leo hupandi boda boda, mwambie we tuheshimiane. Unaiona sura ya kupanda boda boda hii? Hii ni sura ya gharama kwa jina la Yesu. Ya. Nisekereze mama ulio kwenye mkutano. Kama mwanaume alikuwa anakurudia saa 7, alikuona huna maana, leo atakuona wa maana kwa jina la Yesu aliye hai. Nisekereze nikwambie, watoto wako walikuwa ndio wanaofunga darasa, leo watakuwa vichwa kwa jina la Yesu. Anasema kwenye darasa lile lile waliowaita zero, leo watawaita mainjinia kwa jina la Yesu aliye hai. Ya. Nisekereze nikwambie, jana walikuita huyu aliyeachwa, leo watakuona kwa viwango vingine. Ukienda kugawa kadi za harusi, wakikwambia vipi, unaambia sio kwa jirani, ni kwangu mwenyewe. God, Mungu akubariki. Mwambie nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Leo ni wakati wangu wa kushusha nyavu tena. Mwambie ni wakati wa kushusha nyavu tena. Mtikise jirani yako, mwambie shusha nyavu tena. Mwambie hapana kukata tamaa. Mwambie shusha nyavu tena. Mwambie usilie mama, ni wakati wa kushusha nyavu tena. Ulilia jana ndio, lakini leo tutashusha nyavu. Ni kweli jana niliitwa mama madeni, ni jana, leo nimebeba chombo cha Bwana Yesu. Kama Yesu Alipanda chombo cha Simoni, leo acha pande chombo chako, leo acha pande ndoa yako, leo acha pande biashara yako, leo acha pande uchumi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Wako wapi watu wa viwango vya kimataifa? Wako wapi watu wa viwango vya kimataifa? Ningeona makofi na vigelegele kwa Jehova aliye hai. Kama unaweza kusimama, simama, alafu piga makofi kwa Jehova, mwambie mimi ni wa kiwango cha kimataifa. Alafu gonga na jirani yako, mwambie nimepanda bei, mwambie nimepanda bei, mwambie thamani yangu imepanda bei, mwambie nilivyokuwa juzi sivyo nilivyo leo, ulivyoniona na kuja kwenye mkutano sivyo ninavyotoka. Nimepanda, nimepanda, heshima yako imepanda, viwango vyako vimepanda, kuimba kwako kumepanda, wapiga vyombo kiwango chenu kimepanda, mafundi mitambo viwango vyenu vimepanda, wakina mama jioni leo viwango vyenu vimepanda. Alafu mwambie jirani yako, nitarudia tena kufanya yale yale yaliyokuwa yameshindikana. Mwambie sikati tamaa, mwambie safari bado inaendelea, mwambie kama ilikuwapo Jumatatu ninajua ipo Jumanne. Alafu piga makofi kwa Jehova. Acha nikwambie safari bado inaendelea. Hey, safari bado. Safari bado. Kuimba bado. Wafanya biashara bado. Waimbaji bado. Safari bado. Alafu gonga na jirani yako tano, mwambie safari bado inaendelea. Mwambie safari bado inaendelea. Mwambie safari bado inaendelea. Mwambie nimepanda bei kwa kiwango cha gharama ya damu ya Yesu aliye hai. Wakati wengine wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kukuchezea ndombolo za namna hii, wanakupasulia nazi. Ukizikuta hizo nazi, chukua nenda kaunge mboga. Waliona Yesu hatulogwi hata siku moja. Watafanya vikao mchana, usiku watalala. Watakuja usiku, watamkuta Jehova ndiye mlinzi wa malango yako. Watakuja kwenye nyumba yako, watamkuta Yesu yupo hapo, ameketi kwenye hicho chombo. Watakuja uchuma ulete kwenye biashara yako, watamkuta Yesu ameketi kwenye hiyo biashara. Aya, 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 aya. Mwambie jirani yako, Yesu ameketi kwenye malango yangu. Hapo vipi? Hapo vipi? Wakati umetimia, hutadharaulika tena kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Jesus. Sikiliza nikwambie, Petro alimwambia Yesu, nimefanya kazi hii ya kuchosha usiku kucha nisipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Naomba watu wachache ambao umefika mahali umekata tamaa, hauoni tena maana ya kuishi. Ukiangalia watoto wako hauoni tena thamani ya kuishi. Ukiangalia maisha yako huoni tena thamani ya kuishi. Umefika mahali umekata tamaa. Petro akalimwambia Yesu, kwa neno lako nitakwenda kushusha nyavu. Jioni ya leo, wewe unayemtaka Yesu aingie kwenye chombo chako, nyosha mkono juu. Wewe unayemtaka Yesu aingie kwenye chombo chako, nyosha mkono juu. Ndio. Namtaka Yesu aingie kwenye nyumba yako, nyosha mkono juu. Unamtaka Yesu aingie moyoni mwako ili afanye yale ambayo yalikuwa hayawezekani kwako, nyosha mkono juu. Mungu Unaishi. Wakati tunaabudu hiyo nyimbo, wote tusogee hapa mbele.
Unaishi,
Wewe sogea tu hapa mbele, sogea tu, wote tusogee tu hapa mbele.
mkono wako ni mkuu sana.
Sogea tu hapa mbele. Sogea tu wote, wote, mkutano mzima. Naomba tusogee hapa mbele.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi.
Mkutano mzima naomba tusogee tu hapo mbele.
Oh, mkono wako e Mungu
Sogea tu, sogea tu, sogea tu, sogea tu.
Mungu naishi, Mungu
Weka mistari vizuri.
Mungu naishi.
Weka mistari vizuri. Sogea tu, sogea tu. Hata wale mliosimama kule sogea tu hapa mbele. Wewe sogea tu.
Mkono wako ni sana, e Mungu Mungu, huo mkono wako ni e Mungu
Naomba nikuulize swali hili la msingi. Uliwahi kuokoka lakini kwa sababu ya changamoto za kimaisha ukaishia njiani, na leo unatamani kurudia tena maisha yako ya wokovu? Nyosha mkono. Wale ambao walikuwa wameokoka alafu karudi nyuma kwa sababu ya changamoto za kimaisha, ulifika mahali ukakata tamaa, na leo unataka kweli kabisa kumrudia Mungu kwa upya. Biblia inasema tubuni, kutubuni kila siku. Changamoto za maisha zilifika mahali zikakukatisha tamaa, ukauacha wokovu, na leo unataka kurudia tena. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Nyosha tu mkono kwa uaminifu kabisa. Nyosha tu mkono kwa uaminifu kabisa. Amen. Naamini wahudumu mnaona hao watu. Tutafanya utaratibu namna kuitunza hiyo, kuwatunza hao watu na kuendelea kuwaombea. Lakini pia okay. Wahudumu tumeona hao watu Sawa. Naomba nini mshushe tu vizuri afu baadaye mtawaona wahudumu. Wewe ambaye hujawahi kabisa kumpa Yesu maisha yako, unatamani leo umpe Yesu maisha, nyosha mkono. Nyosha tu mkono kwa uaminifu. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana. Usione aibu. Usione aibu. Kuokoka haimaanishi ni kuhama dini. Kuokoka manake ni kuanza maisha mapya. Ni kugeuka, kuyaacha yale ya zamani, kuanza maisha mapya. Kuanza maisha na Mwenyezi Mungu. Ukisikia kuokoka sio kuhama dini. Ukisikia kuokoka sio kusilimu. Kuokoka ni kutengeneza na Mungu. Nyosha mkono wako juu. Wewe ambaye unataka kuokoka leo, nyosha mkono juu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sasa wote tukiwa tumesimama hapa, tutafanya sala hii pamoja wote, mkutano mzima. Hata wewe ambaye ulikuwa umeokoka, ni vizuri tukasuuza kabisa, tukaendelea kusafisha kabisa. Baba mchungaji, karibu kutuongoza sala ya wokovu ya kujipatanisha na Mungu, alafu baadaye tutafanya maombi ya pamoja. Karibu.
Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi. Iko dhambi ninayoijua, iko dhambi nisiyoijua. Dhambi zangu zimenifarakanisha na wewe Yesu. Ninakuja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, uniondolee makosa yangu na makosa ya malango ya wazazi wangu. Yesu, damu yako ya rehema initakase. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninakuja kwako Yesu, nikutumikie, nikutegemee kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Yesu, ingia ndani mwangu, fanya makao. Ingia ndani mwangu, ufanye makao. Nafsi yangu ipate upya mbele zako Yesu. Maana umesema mtu akiwa ndani yako Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninakuja kwako, mizigo yangu yote Yesu niondolee, magonjwa yangu yote Yesu niondolee, vifungo vyangu vyote Yesu niondolee, lakini leo ukanipe upya wa maisha yangu. Kila nilichoshindwa kwa hatua ya kwanza, kwa neno lako leo ukanipe upya kwa mara nyingine tena. Kwenye biashara zangu nipe mara nyingine tena Yesu, kwenye afya yangu nipe mara nyingine tena. Kila nilipokwama nikashindwa, leo kwa damu yako Yesu unipe upya wa maisha, unipe nguvu mpya ya kusogea kwako, kwa jina lako Yesu.
Kwa jina lako Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa madhabahuni pa Bwana, ninatangaza dhambi yako na uovu wako umeondolewa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endelea kuinua mikono yako hivyo hivyo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sawa na neno la Mungu. Yesu umesema, maana tazama imekuwa mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nawe wajua iko shida, iko mizigo ambayo watu hao walibeba walipopita kwenye dhambi na shida zao, lakini Yesu kwa neema yako umewatua watu hawa mizigo na umewasikizisha kwa neno lako. Nami nainua mikono hii yako mapepo wako wachawi waliowamiliki kwa ajili ya dhambi yao.
Yes.
Iko kuzimu iliyokuwa na uhalali kwa sababu ya makosa yao, lakini watoto wako wametubu na wamesogea mbele zako. Na hii achilia damu yako Yesu ikatembee sasa.
Yes.
Navunja hizo madhabahu za giza, navunja maagano ya kuzimu, navunja nguvu za giza, na haribu madhabahu za wachawi, na ng'oa kila mahali maagano yaliposimama juu yao, kila maagano walioagana juu ya watu hawa.
Ndio.
Maagano ya mauti, maagano ya magonjwa, maagano ya magonjwa, maagano ya mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Kwa jina la Ndio.
Ewe alizisikia miguu iliyokukanyaga, kila miguu iliyofungwa na adui, miguu iliyoibiwa ikapelekwa kwa waganga, kwa wachawi, ikamilikiwa kwenye madhabahu za giza, miguu hii iliyokukanyaga ardhi ya Nyamwage, tunaiachilia damu Yesu.
Ndio. Yes.
Kila vifungo vilivyokamata miguu yao, kila vifungo vilivyokamata nafsi zao, kila vifungo vilivyokamata nafsi zao, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Achia.
Mapepo sikia, kila mlipoiba nafsi zao, ni wakati wa kuachilia sasa.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ni wakati wa kuachilia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Acha kuachilia sasa kwa damu Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndipo tunaagiza hiyo nguvu ya damu Yesu ipite sasa kwenye hiyo miguu, ipite kwenye hiyo miguu, ipite kwenye hizo nafsi, kila walikokamatwa na nguvu za adui, ndio maroho ya uzito yaliyokaa juu yao, achia kwa damu Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila walikoibiwa nafsi zao, kila walikoibiwa fahamu zao, kila walikoibiwa nguvu zao, kila walikoibiwa uwezo wa biashara, zilikoibiwa ndoa zao, zilikoibiwa uzao wao, na iachilia damu Yesu, na iachilia damu Yesu, na iachilia damu Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mapepo sikia, achia nafsi zao, Toka, achia kwa damu Yesu, toka, achia kwa damu Yesu, toka, achia kwa damu Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu.
Inaamuru mapepo na yapate kulipuka na kuachilia sasa. Ni wakati wa kuachilia kwa damu Yesu. Ndio mapepo mliokamata nafsi zao, mliokamata nafsi zao, mliokamata maisha yao, Mlioiba ndoa zao, mliokamata nafsi zao.
Moto, moto, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya ni wakati wa kulipuka na kuachia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, lipuka, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Piga kelele, lipuka, ondoka.
Kwa damu ya Yesu.
Haya, achilia kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Iwe tumbo la kuzimu. Achia watu hawa.
Haya, haya, achilia kwa damu ya Yesu.
Achia, achia mizimu yote, mizimu ya ukoo, mizimu iliyofunga afya zao, iliyofunga kibali chao, iliyofunga biashara zao, iliyofunga nyota zao, iliyofunga nyota zao, iliyofunga heshima zao, iliyofunga mikono yao, mikono yao imebeba mauti, kila anachokishika kinakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, ndio, kwa moto. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Ndio, kwa moto, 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 moto. Achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ndio.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, mpanga wa Bwana uwe juu yako sasa, uwe juu yako sasa. Kila kilichokufa kwenye maisha yako ni saa ya urejesho, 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 ni saa ya urejesho.
Ndio, Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Na iachilia nguvu ya Mungu na itembee. Kila kilichofungwa ndani mwake, kila kilichoibiwa ndani mwake, kila kilichofungwa ndani mwake, ndio.
Acha iliyoibiwa, acha iliyoibiwa, uzao ulioibiwa, matumbo yaliyobeba utasa, matumbo yaliyobeba utasa.
Na iagiza hiyo nguvu ya Mungu na itembee. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Sasa ni moto ulao, sasa ni moto ulao.
Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo ya kuzimu, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Mapepo yote kwa majina yenu, kwa majina yenu, makata, kata, chini makata, chini makata, chini makata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ndio. Roho ya mateso, roho ya maumivu ya mateso, roho ya maumivu haya, kuanzia miguu yake, mapepo, kila vifungo vya kuzimu, haya, achia kwa damu ya Yesu.
Toka, achia, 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 achia.
Roho ya maumivu, ndio nafungua kwa damu ya Yesu.
Ewe tumbo la kuzimu, achia watu hawa, achia afya za watu hawa, achia heshima ya watu hawa, achia kibali cha watu hawa kwa damu ya Yesu.
Moto, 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 moto. Kila miguu inauma, magonjwa yaliyotupiwa, kila vifungo vya adui, ndio, kuanzia unyayo mpaka utosi.
Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kimila, magonjwa ya matambiko, magonjwa ya maeneo.
Haya, achilia adui, achilia kwa moto kwa damu ya Yesu, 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 achia hiyo miguu, toka adui, toka adui, toka adui, ndio.
Tangu sasa ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao.
Haya, achilia miguu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hiyo miguu, hiyo miguu ikarejeshwe sasa, ikarejeshwe sasa, ikarejeshwe sasa, ikarejeshwe sasa, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa kwa neno la Bwana ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kama ilivyoandikwa kwa neno la Bwana ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni.
Kila palipofungwa kwenye miguu, kwenye mikono, na uachilia moto, na uachilia moto. Nafungua vifungo vyote, hayo maumivu na yatoke, na uwe mzima katika jina la Yesu, na uwe mzima katika jina la Yesu, na uwe mzima katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa moto, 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 kwa damu ya Yesu, ndio.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto.
Kila nguvu za giza, nguvu za kuzimu, haya, achilia kwa moto, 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 achia adui kwa damu ya Yesu.
Cheza, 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 cheza. Ndio, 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 ndio. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando.
Matafisa achilia kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, na ikatembee nguvu ya damu ya Yesu kila palipokamatwa na adui, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, ndio.
Moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi,
Kila vifungo vya adui vikaachilia kwa damu ya Yesu, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Haya, achilia kwa moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, toka, achia kila nguvu za giza.
hiyo nafsi. Moto wa Roho Mtakatifu, ndio.
Haya, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kila mamlaka za giza, mamlaka za kuzimu, kila vifungo vya adui, haya, achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwenye nafsi, kwenye nafsi. Moto wa Roho Mtakatifu.
Unaweza, unaweza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unisikie neno hili. Agano lolote kukamilika huwa linahitaji sadaka. Ninajua tumefungua mkutano Jumapili, tulipata neema ya kutoa sadaka pale ibadani. Tumepita siku ya jana, lakini neno la leo nimelisikia kwa namna ya tofauti. Na nimeona mioyo ya watu ikifurahi, ikitamani Mungu aanzishe msimu mpya pale waliposhindwa mara ya kwanza. Kabla tujafanya maombi ya shukrani ya mwisho, ningetamani kulikamata hili neno kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekupa neema kuwa na hiyo sadaka, ninaomba kisimame chombo hapo katikati na tumtolee Mungu wetu sadaka kabla hatujahitimisha kwa shukrani ya maombi yale ya mwisho. Basi tunapoendelea kutoa sadaka, karibuni kwa ya wageni.
Shangilie tena Mungu kwa makofi na mashangilio. Shangilie Mungu kwa makofi na mashangilio. Haleluya, haleluya. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya utumishi ambao umetupa leo katika viwanja hivi. Asante kwa ajili ya wageni. Asante kwa ajili ya kwaya mbalimbali ambazo Mungu zimeabudu na zimetumika kama utumishi wao kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekubali kutumika. Na asante kwa ajili ya watu wako walionyosha mikono yao wakakutolea sadaka. Ninaisimamisha sadaka hii katika madhabahu yako ikiwa ni alama ya shukrani zetu zako. Ipokee sadaka hii, takabali, na katikati yake ukawape watu wako sana mahitaji ya mioyo yao. Utubariki sasa Baba, ulibariki kusanyiko hata tunapotoka mahali hapa tukijiandaa kwa ajili ya kesho. Katuandae kwa ajili ya chakula cha kesho. Mtoto wako anapotoka hapa, ni wewe Yesu ulimwambia yule alikuwa mkoma, nenda ukajionyeshe kama kwa alipokuwa akitoka naye akapata kutakasika njiani. Ikawe kwa ajili ya hawa wote waliokuja nyumbani mwako, walio na mahitaji mbele zako, hata wale ambao hata sasa hawajaona kama wamepokea katika safari za kuelekea majumbani kwao. Nguvu ya uponyaji ikawe juu yao, na leo ikawe siku ya mabadiliko, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sina Bwana Mungu awabariki na walinde, na Bwana waangazie uso wake fadhili, na Bwana wainulie uso wake awape amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wahudumu naomba je, tutakutana hapo nje.